Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV Online? Karibu tena wakati mwingine tunakutana hapa tukiwa tunapiga story na baadhi ya wachezaji ambao wamecheza katika klabu za Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao unaenda kupigwa tarehe 30 ya mwezi huu siku ya Jumamosi, ikiwa zimebaki saa chache kuelekea katika mchezo huo. Hapa tumekutana na moja kati ya wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Omar Hussein. Tunakwenda kupiga na story nyingi sana kuhusiana na mchezo huo. Mambo vipi?
Safi safi kabisa. Asante sana.
Naona leo kumekucha na kijibaridi fulani.
Ni kweli kweli kabisa Songea unajua tena hali yake ni hali ya ubaridi ubaridi leo na mvua mvua kila siku. Yeah.
Tumebakiza saa chache sana kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga ambao unakwenda kucheza Jumamosi ijayo. Mchezo ambao inaonekana Yanga wapo kwenye ubora kwenye ligi kuu ukilinganisha na Simba. Unautazamaje mchezo?
Mchezo ni kweli Yanga wako kwenye ubora sasa hivi na ubora wake unaeleweka, na Simba wako na ubora wao, Simba wako kwenye high competition. Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri kwa kweli na tutegemee tu burudani mzuri kwa kweli.
Mchezo huu kwa maoni yako, kwa jinsi ambavyo unautazama, ukitazama takwimu za Yanga kwenye ligi kuu hajapoteza mchezo wowote. Unafikiri Simba wanaweza kwa kwanza kwenda kuvunja mwiko kwa Yanga msimu huu?
Mimi nasema mpira wa Simba na Yanga mimi kwa kweli naufahamu vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mpira, hatuwezi kusema nani anaenda kushinda hii game. Kwa hiyo kila mtu amejiandaa vizuri, hasa Yanga nao tunaona wenyewe ligi kuu anaongoza, kwa hiyo anajivunia kuongoza ligi kuu, kwa hiyo hata kubali kufungwa fungwa kirahisi. Na Simba naye tunamuona. Simba tumemuona juzi hapa ametoka kwenye high competition, mashindano yale makubwa kwa kweli. Kwa hiyo anajivunia ukubwa wa mashindano na yeye anarudi kwa kasi ya mashindano yale yale aliyotolewa juzi na wajomba wa Orlando Pirates.
Mechi hizi zinakuwa na pressure ya namna yake. Wewe umepita Simba, kuelekea kwenye mchezo huu hali inakuwaje kwa wachezaji?
Hali kwa kweli inakuwa kwenye roho juu kwa kweli, roho juu. Unaona kama juzi Simba Orlando walipoteza kule Simba, ukikosa hata penati unaona kama Inonga anatetemeka, unaona kabisa pressure iko juu. Kwa hiyo timu kama hizi za Simba na Yanga kwa kweli pressure inakuwa iko juu kabisa kwa players kwanza, mwenyewe kwanza inakuwa hujiamini, hamna usingizi, kwa hiyo yani pressure inakuwa juu kwa kweli.
Kwa jinsi ambavyo unatazama kikosi cha Yanga na Simba kuelekea kwenye mchezo huu, nafikiri mchezaji gani anaweza kuwa na madhara?
Yanga wako vizuri, striker yao iko vizuri, Mayele tunamuona anaisaidia Yanga, lakini Simba nao wako vizuri, mmoja mmoja unawaona mpaka wamefika kwenye shirikisho huko robo finali. Kwa hiyo mimi nasema mpira dakika 90, mpira dakika 90, lakini nataka tu niwaambie kama Simba wawaheshimu Yanga, wasitake tena kuwadharau kwa sababu hawajacheza shirikisho. Sijui timu yao kwa kweli ni mzuri kwenye ligi kuu tunaiona wamejiandaa vizuri Simba, Yanga nao wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo nasema mpira ni dakika 90.
Nikikukumbusha enzi zako ambazo wewe umepita Simba, tukio gani ambalo huwezi kulisahau kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo?
Matukio mengi kwa kweli, kama ulivyosema au tulivyosema kwamba kempu inakuwa itulii. Anakuja waziri huyu, anakuja waziri huyu. Yanga kuna mawaziri wanaipenda Yanga, kuna mawaziri wanaipenda Simba. Kwa hiyo mikoa, wakuu wa wilaya wanaipenda kwa kweli timu zao. Na hapa Tanzania sisi wote pia hata wachezaji nao wa timu ndogo ndogo nao kidogo wanazipenda hizi timu, ndio kioo cha Tanzania kwenye soka letu hapa. Kwa hiyo wachezaji wote, viongozi wanakuja sometime kambini, kama wachezaji wa zamani wanakwenda klabu ya Yanga, wachezaji wa zamani wa Simba wanakwenda klabu ya Simba kuwapa hope, mara anakuja waziri huyu. Kwa hiyo unaona kabisa, je, nikipoteza hii mechi nitakuwa wapenzi wangu nitaweka kwenye hali gani huko mitaani? Kwa hiyo kila mtu ana pressure kwa kweli kwenye mechi hii.
Ukiturudisha kidogo kwenye kipindi chako, unamkumbuka mchezaji gani ambaye labda ikifika kipindi kama hiki anakuwa na mchecheto kweli kweli kambini?
Mimi ni mchezaji wa Simba wa zamani, kwa hiyo wachezaji wengi sana wengine wamefariki dunia, naombea kwa Mungu walale mapema. Nilikuwa na mchezaji wangu mmoja anaitwa Asmani Machepe. Yeye alikuwa ni namba 7, mimi namba 11. Timu moja Simba Sports. Yeye ikifika mechi kama hii kwa kweli ni vichekesho kambini. Anatuchekesha wenzake. Hasa tuliokuwa sisi wageni wa kucheza mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo anatupa yani pressure fulani ili mradi kwa kweli yani mechi kama hizi zinafurahisha kwa kweli yani. Mimi naomba Watanzania waje tuangalie hii mechi, kila mtu asije akasimuliwa. Twende wote, iwe kama uko mikoani basi angalia TV yako, tuangalie hii mechi ili tusisumbuane mpira ukiisha.
Sawa sawa, tukirudi kwenye mchezo wenyewe, Simba yupo Bernard Morrison ambaye alikuwa amecheza Yanga, baadaye akacheza Simba. Wakati wewe unacheza kulikuwa na mchezaji ambaye alicheza Yanga alafu baadaye akaja Simba.
Ni wengi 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 sana. Hawa wakina Lunyamila anatoka Yanga anaenda Simba, wakina Mohamed Hussein Machinga anatoka Yanga anaenda Simba, wengine wanatoka huku wakina Juma Amili Maftas nani wanaenda Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi mwenyewe kwanza nilitakiwa na Yanga, nikasema na Yanga nao akazidiwa kete na Simba. Alikuwepo Steven Mapunda Galincha, nataka Yanga akazidiwa kete Yanga na Simba. Kwa hiyo yani tunapishana pishana na ndio timu zetu. Kwa hiyo haya mambo ya Morrison sijui huku nani huku nani yalikuwepo toka zamani kwa.
Ilikuwa mwibi, yani siri bana, kule upande wa pili wanafanya 1 2 3 kuelekea kwenye mchezo.
Aha, kuibiana siri kwa kweli hatuibiani, tunaambiana baada ya mechi kuisha, kwa sababu hii mechi sisi ndio tunabishana wapenzi nje, lakini players wenyewe wakitoka pale baadaye tunakutana sehemu, tunapongezana, tunakunywa soda, tunanunuliana soda, tunachekeshana. Ah, wewe mbona ulitaka kunipiga kanzu pale, umeona nilivyokupiga bambi ile sijui nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani tunabishana bishana tu pale. Ndio soka.
Kwa hiyo pressure kubwa ni kwa mashabiki kuliko kwa wachezaji.
Pressure kubwa inakuwa ni kwa mashabiki tu. Mchezaji ni dakika 90 tu. Zikipita dakika 90 anampigia simu Mohamed nani sijui, oya Morrison njoo tukutane hapa bwana. Tunywe soda, tupongezane mwanangu. Leo tumetoka draw tujafungana, si umeniona mimi kasi yangu? Ah, na mimi mwenyewe umeniona kasi yangu. Kwa hiyo tunakuwa tunabishana bishana pale, ndio players walivyo.
Umetupitisha kwenye maisha yako, walikutaka Yanga baadaye ukaenda Simba. Tupitishe hapo, ilikuwaje?
Aha, ni kweli kabisa kwa sababu mimi kama unavyojua kuna kakaangu pale Mohamed Hussein. Yeye ana uwezo wake na mimi nina uwezo wangu. Mimi ni full back ya kushoto zamani, yeye ni striker. Kwa hiyo kila mtu anavyotakiwa na timu, watu timu wanaangalia umuhimu wa namba. Namba gani ime off. Kwa hiyo namba ya Yanga kulikuwa na kaka mmoja, ni kakaangu anaitwa Kenny Mkapa. Sasa alikuwa kidogo uzee, si unajua tena mambo ya uzee uzee, ilikuwa kidogo kasi imepungua. Kwa hiyo na mimi nilikuwa janki na damu changa. Kwa hiyo nilitakiwa enzi za Abbas Gulamali, nilitakiwa pale enzi hizo tunafanya mazoezi chuo cha Posta, Yanga waliofanya mazoezi chuo cha Posta. Kwa hiyo na mimi nikaenda nikafanya mazoezi pale, wakaniusudu pale, lakini Maji Maji nao ndo wajanja sana, wakaniwahi Maji Maji, kuniwahi Maji Maji, sijakaa hapa Simba wakanidaka wakanipeleka mbele. Yeah.
Ilikuwa bei gani usajili wako kipindi kile?
Bwana, enzi hizo sisi bana, kwa kweli tulikuwa ni asante na kweli, ingawa unapata pesa. Mimi sikuhitaji sana pesa, ila niliwaambia kwa kweli kwamba bana, mimi maisha yangu mabovu, kwa hiyo hapa nisaidieni tu vifaa vya kwenda kunijengea nyumba Songea na pesa kidogo basi, kwa sababu Simba nao waelevu, wakanielewa. Enzi hizo katibu Kasim Dewji, Kasim Dewji alikuwa katibu mkuu pale Simba. Kwa hiyo wakanielewa, akasema ah, bana iwe basi haina tatizo, twende galani ukachukua hivyo vifaa na tunakukodia na gari hapa, utapeleka huko Songea. Kwa hiyo tusainie hapa sisi, uwe mchezaji wetu wa Simba. Na mimi nikasema basi mimi na saini ili nicheze mpira Simba.
Yanga Simba, ukakubali kwenda Simba. Ni mahaba ya Simba au ilikuwa dau lilikuwa nono la Simba zaidi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu Simba alionyesha kunichangamkia zaidi na kuniahidi hayo mambo na kweli alinitekelezea. Yanga alikuwa anasuasua kidogo, Ya, ndio sababu ya kutimkia Simba.
Kwa sababu ya kutimkia Simba. Turudi kwenye mchezo. Kwenye kikosi cha Simba pana wachezaji akiwemo Pape Ousmane Sakho, yupo Bernard Morrison kama tulivyomtaja, wapo akina Meddie Kagere, lakini pia yupo Mugalu. Ungepewa nafasi wewe ya kuchagua mchezaji ambaye anaweza kuanza kwenye mchezo unaofuata kwenye safu ya ushambuliaji,
Ya. Hiyo hakuna mjadala. Hakuna cha mjadala wala nini. Hapo lazima Sakho aanze, Morrison aanze, Mugalu aanze. Na mkubali sana Mugalu, yeye ni mtu wa kukaa na mipira, anakaa na mipira ili kuwavuta hao wenzake waje kumsaidia, twende tukafunge goli. Mugalu lazima aanze. Morrison, hiyo ndio haina mjadala. Morrison kwa timu ya Simba kwa kweli anawabeba. Tumeona mwenyewe kama kule tumemkosa Morrison, basi kawa naye striker hatufiki mara kwa mara golini, lakini kama Morrison anakuwepo lolote linaweza likatokea kwenye dakika 90.
ufundi ule wa Bernard Morrison sasa hivi unaofananisha na mchezaji gani wakati ule unakipiga?
Aha, ufundi ule namfananisha na mchezaji mmoja hivi zamani alikuwa RTC ya Kagera huko, anaitwa George Gole. Sijui kama umewahi kumuona huyo mtu George Gole. George Gole alikuwa mshambuliaji wa Kagera huko. Ni mzuri kama Morrison hivi. Yeah.
Alikuwa anautaka kweli kweli.
Ni kweli kabisa mchezaji huyo muda wote anakubadilishia matokeo kwa timu yake ya Kagera, na mimi mwenyewe nimepambana naye, nimeona ukali wake, nimekutana na washambuliaji wengi wakina Akida Makunda, wakina nani sijui Wilfred Keto, wakina washambuliaji wengi tu, wakina Fumo Felician, Pamba ya Mwanza, lakini huyu George Gole alikuwa ni msumbufu kwa kweli kwa timu za Tanzania. Yeah.
Sawa sawa, tukirudi kwenye kikosi cha Yanga yupo Fiston Mayele ambaye ndio imekuwa story sasa hivi. Unamtazamaje Fiston Mayele kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga Jumamosi?
Ya, ni mchezaji kwa kweli, ni mchezaji wa kuchungwa, ni mchezaji hatari, ni mchezaji mwenye uchu, ni mshambuliaji hatari hatari hatari. Kwa hiyo mimi nasema tu Simba wamuheshimu Mayele na forward yake yote, hasa timu yake yote ya Yanga. Simba lazima waiheshimu Dar es Salaam Young African kutokana na huyu mshambuliaji Mayele anawasaidia sana Dar es Salaam Young African.
Ungepata nafasi sasa hivi ya kuzungumza na wachezaji wa Simba kuelekea kwenye mchezo, kitu gani ungependa kuambia?
Na washauri tu kama ninavyosema, narudia tena kwamba Simba lazima waheshimu Yanga kwa sababu Yanga tumeiona na tunaiona na tunaendelea kuiona. Simba waiheshimu Yanga. Yanga sasa hivi ana maamuzi yoyote ya kufanya muda wowote na saa yoyote. Kwa hiyo Simba na washauri tu waiheshimu Yanga kama kawaida.
Kwa kumalizia, turudi kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Simba imetolewa juzi. Ulionaje performance ya Simba kwenye mchezo ule dhidi ya Orlando Pirates?
Performance ya Simba iko juu. Kwa sasa hivi performance ya Simba iko juu, na kwa Afrika ujumla wanajua kwamba Simba sasa hivi iko juu, performance iko juu, imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hata Yanga nao nawaambia kabisa kwamba wasijione wao ndo wanaongoza ligi wakashindwa kumheshimu Simba. Simba kama nilivyokuambia, wao wametoka juzi tu kwenye high competition. Kwa hiyo uwezo wa Simba sasa hivi umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa. Ukitazama Simba ya msimu huu ambayo imecheza kwenye mashindano ya kimataifa inakukumbusha nini kwenye kipindi ambacho wewe unacheza?
Na nikumbusha kwamba Simba waga hawakati tamaa, hasa wakikutana hii mechi za kimataifa. Ndio uzuri wa Simba. Uzuri wa Simba, wao wanataka tu washindane kiafrika. Hawataki kushindana hapa hapa Tanzania, Afrika mzima wanataka Simba ijulikane kama wachezaji wenyewe wanavyotaka Simba ijulikane, kama mfadhili wao Mo anavyotaka Simba ijulikane. Kwa hiyo na Simba nao wanakwenda mle mle, kwa sababu mimi na uzoefu mmoja, kwa sababu nimecheza na kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola, tumeingia mwaka mmoja Simba, na mimi ndio nikawa nimetangulia kutoka pale nikamwacha mwenzangu. Kwa hiyo waga tunapigana simu, ninavyoona tatizo la Simba hapa, kuna tatizo bwana, vipi Selemani, inakuwaje mwanangu, mbona hapa hivi, mbona hapa hivi? Lakini na yeye ananijibu kiutaalamu vile vile, kwa sababu mwenzangu sasa hivi anakaa sana na wazungu mbali mbali, makocha wake mbali mbali. Kwa hiyo tunashauriana hivyo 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 hivyo, na mimi namshauri, namwambia bwana, hata hapo hamna, mnakosea, Aanze Mugalu, hamna. Leo aanze Mugalu. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Sisi wachezaji wa Simba wa zamani tunakaribishwa pale kuongea hata kwa simu na wale makocha. Kwa hiyo nashukuru hilo, wanatuthamini na hata wanavyokuja Songea waga wanatutafuta, bwana uko wapi? Hebu tupe ushauri mdogo mmoja mbili tatu, na mimi natoa. Kwa hiyo ndio uzuri wa Simba, hawawadharau wachezaji wao wa zamani.
Unaiona wapi Simba kwenye misimu ijayo, hasa msimu ujao baada ya kukamilika msimu?
Aha, Simba wameshapata uzoefu. Kwa hiyo wanahamu ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo na mimi nasema Simba watatufikisha mbali zaidi. Watatufikisha mbali zaidi kutokana na hili walilofanya miaka miwili mitatu iliyopita, na huu mwaka huu tumeuona. Baadaye nafikiri tutafika mbali zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia huenda ndoo ya kwanza kabisa ya kimataifa ikaletwa na Simba?
Naam,
Unataka kutuambia matarajio yako ni kuona ndoo ya kwanza kabisa ya kimataifa inaletwa na Simba Tanzania?
ndio maana yake, kwa sababu Simba kila mtu anayejua, hata wewe Shani unajua Simba na umeiona Simba na wapi wanakuelekea Simba. Sema siwadharau Yanga. Nisije nikaweleka vibaya, siwadharau Yanga. Nasema Yanga wafuate nyayo za Simba, wanaweza wakafanikiwa, kwa sababu Yanga ni timu kubwa kabisa. Kwa hiyo mfano mzuri, usishindwe kuiga kwa mwenzako. Kwa hiyo kama inakuwaje, sajili, fanya mazoezi, jenga timu yako, cheza klabu bingwa, cheza shirikisho, ili utuheshimishe sisi wa Tanzania kwamba bwana sasa hivi Young African anawakilisha nchi.
Shukrani sana.
Asante sana baba, nimekubali.
Tumalize. Fanya closing. Hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha stori zetu na Omar Hussein, moja kati ya wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Tumezungumza mengi, lakini kubwa dakika 90 za mchezo wa Jumamosi ndizo ambazo zitakwenda kuamua nani anaibuka na ushindi katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndo mara kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya kutoka hapa Toka Zamani.